Jambo jingine ambalo liko mbele yetu hivi sasa ni sherehe yetu kubwa ya kihistoria ya kipekee, sherehe iliyobeba utamaduni, iliyobeba historia, sherehe ya Simba Day ama tamasha la Simba Day. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 ndiyo tamasha lenyewe. Hili kwetu haliishii tu kuwa tamasha la kwenda kufurahia mziki, kwenda kuangalia wachezaji na kuondoka, lakini ni tamasha ambalo linabeba historia ya mwana Simba. Hili ndiyo tamasha kubwa kuliko matamasha yote ya mpira wa miguu ngazi ya klabu. Hakuna klabu yeyote barani Afrika ambayo ina siku yake maalum yenye hadhi, yenye heshima, yenye ubunifu na yenye ukubwa kama ya Simba Sports Club. Asibaki mwana Simba yeyote hapa Mwananyamala Mchangani. Wana Simba wote tarehe 3 ya mwezi wa 8 anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa kwenda kuiona Simba yake. Raha anayoipata mtu atakayekuwepo uwanjani tarehe 3 ya kumwona Joshua Mutale live ni tofauti kabisa na mtu ambaye atatazama kwenye TV siku hiyo. Kuna raha ya kipekee kabisa kumwangalia Valente Nouma, unamtazama mubashara hivi, kuna raha ya tofauti kabisa. Kuna raha ya aina yake ndugu zanguni, kuliona striker refu kuliko goli, anaweka tu wa Benjamin Mkapa hapo. Sasa wewe baki kwenye TV ukose hizo raha. Alafu kuna raha ya hatari kumuona Debora Fernandes Mavambo, mashine hiyo Benjamin Mkapa siku hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, utakayebaki kwenye TV tambua ya kwamba umeidhulumu nafsi yako. Sasa epuka kujidhulumu bila sababu ya msingi. Epuka kujitia kitanzi bila sababu ya msingi. Njoo uione mashine inaitwa Augustine Okejepha. Nisiwamalizie utamu, nyie njoeni wenyewe Benjamin Mkapa. Kuna raha za hatari mno siku hiyo, nakwambia. Yaani kuna raha isiyokuwa na kifani. Kuna raha ya hatari vibaya mno, nakwambia. Sijui nisemeje, mnielewe nyinyi watu, nyinyi Wananyamala nyinyi. Kimsingi ni kwamba kuna raha ya kipekee sana. Unaingia pale Benjamin Mkapa siku hiyo na jezi yako nyekundu, unakwenda kumuona mnyama, alafu tunamuita pale Jean Charles Ahoua. Nani? Jean Charles Ahoua. Unamuona mubashara, mashine kutoka Ivory Coast, mtoto mdogo namna hii anakuja kutumikia Simba Sports Club. Unamuona, sio namuona kwenye TV wewe, ile sio tamthilia. Alpaslan unaangalia kwenye TV na Simba Day unaangalia kwenye TV. Wewe uko sawa sawa kweli? Simba Day njoo Benjamin Mkapa, na ikikupita imekupita mpaka mwakani. Nani anajua atakuwa hai mwakani? Manake ikikupita imekupita, shughuli yako imeisha hapo, tutakuhadisia muda tunakuzika. Ndugu zanguni, ni tukio kubwa mno la Simba Day ambalo wanasimba hupaswi kulikosa kwa namna yeyote, yaani kwa namna yeyote. Na kama una shilingi yako 5,000 ya tiketi, alafu shetani anakwambia nitumie, utapata nyingine tarehe 2 utanunua tiketi hiyo. 5,000 yako mletee mwenyekiti akae nayo, ama anunue kabisa tiketi, utaikuta kwake tarehe 3. Sio tukio la kukosa hata kidogo. Lakini nitoe rai vile vile kwa wale wote ambao wanahitaji kwenda uwanjani siku hiyo, hakikisha unanunua tiketi yako mapema. Tiketi zinakimbia vibaya vibaya. VIPA zimeshakwisha. Hadi kufika Jumatatu tutakuwa tumeshamaliza VIPB. Tunaanza hapo sasa kusukuma C machungwa pamoja na mzunguko. Makusudio yetu hadi kufika Jumatano tuwe tumemaliza zoezi la kuuza tiketi, tuendelee na maisha mengine. Kwa hiyo anayehitaji kununua Tiketi ya kwenda kwenye Simba Day. Siku tulizonazo ni hizi. Nunua tiketi yako mapema, itunze vizuri, maana ukikaa nayo kiasarasara wahuni wanaweza wakapita nayo, na bora uibiwe sijui madini gani huko, sijui diamond, sijui almasi, sijui kitu gani, kuliko kuibiwa tiketi 5,000 ya Simba Day. Utalia na Mola wako vibaya mno. Kwa hiyo tiketi tununue mapema kuepusha kwanza kuisha, lakini kuepusha vile vile msongamano muda wa kununua. Na nichukue nafasi hii kualika rasmi matawi yote ya Dar es Salaam kesho tarehe 28 tuna bonanza la wiki ya Simba ambalo linafanyika Temeke katika viwanja vya Mwembe Young. Usimalizie katika viwanja vya Mwembe Young kuanzia saa 4 asubuhi mpaka kuchwe. Wana Simba wote tunakutana hapo Mwembe Young. Tutakuwa na mechi mbalimbali za kirafiki za matawi kwa matawi. Bahati mbaya full squad hamjajiandikisha, kwa hiyo mmeshachelewa, ila njoeni muone. Kwa nini tunacheza hizi mechi? Kwa nini tunakuwa na haya mabonanza? Kwa sababu tunataka kutengeneza umoja, mshikamano na ushirikiano. Tukishiriki mechi hizi kwa pamoja, tunajenga ule mshikamano. Michezo ndiyo sehemu pekee ambayo watu mnaweza mkatoa tofauti zenu. Ndio maana kwa makusudi kabisa sisi kama makao makuu tunaanzisha mabonanza haya ili watu wapate nafasi ya kucheza. Tunafahamu kuna misuguano mikubwa.